Sasa karibuni tena katika somo letu la Sketchware na leo tunaendelea tulipoishia. Kabla sijaendelea bwana, nilipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Umeona, nilipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wakisema video ziko vizuri, lakini changamoto sauti, kunakuwa kama kuna zile noise maker zile, yes, kuna makelele makelele fulani. Unaona sasa changamoto iliyopo mimi sifahamu jinsi ya kuzuia hicho kitu. Halafu kingine kwenye sehemu niliyopo mazingira ya nje, alafu fujo zipo, kwa hiyo sijajua hapo kwenye noise maker huwa wanafanya vipi ili kuremove hizo. Kwa hiyo ambaye atakuwa anafahamu atanicheki WhatsApp, ataweka namba hapo kwenye description, atanipa maelekezo. Sasa tuliishia kutengeneza admin panel hii ambayo tukaweka data zikaenda kule kwenye Firebase. Sasa leo tutajifunza namna kuzisoma zile data kutoka kule kwenye ile database. Tunataka kuonyesha kwamba sasa labda mikeka yetu ipo hapa. Hii ni Sketchware. Hapa leo tutatengeneza project mpya ambayo ni ya user sasa, ambayo tutaita labda betting tips. Nasema labda tuseme nini, example nini, yes, tuache tu hivi betting tips natosha. Umeona? Kwa hiyo hii ni project yetu ya leo. Unaona hapa, hii ni project yetu ya leo. Nilielekeza kama app yako unataka kuweka Play Store, hakikisha unakuja kuconfigure hapa, unabonyeza hapa sehemu ya kuconfigure, unabadilisha SDK hapa. Lakini kama unatumia Sketchware hii, unatumia Sketchware ile ya nani ya sasa hivi, inakuja ishajiseti yenyewe automatic. Kwa hiyo hakikisha hapa SDK umeweka nani hapo minimum, unaweza kaacha hiyo 21 au kaweka hadi 22, alafu hapa ubadilishe uweke 36 kama hiyo app yako unaiweka Play Store. Umeona? Hata kama uiweke wewe badili tu uweke hivi. Umeona? Sasa utaifungua hii project yako, utakuja tunaanza tena kuweka tena line ya vertical kama tulivyoanza pale awali. Umeona? Aha, sasa hii line tuitolee padding, itakuwa na padding. Itakuwa na padding. Nitakuja kuelezea kuhusiana na hizi nani hizi padding width. Nitakuja kuchora mchoro ambao utakuwa na kuelekeza hizi zina maana gani hizi padding, width na hizo zingine zingine zote. Hapa pad tuweke 0. Umeona? Japokuwa nishaelezeaga nakumbuka kuna tutorial za nyuma, ila utakuja utaleta mchoro ambao utakuelewesha vizuri kabisa. Lakini kama umefanya HTML, CSS nadhani utakuwa unaelewa hicho kitu. Umeona? Alafu sasa sisi tunataka tuonyeshe zile data. Umeona? Kwa kutumia mfumo wa list, kwa sababu odds tunaweka labda mtu anakuwa na uwezo wa kuweka labda pale tumeweka Simba na Yanga, akaja akaweka labda Barcelona na labda na Real Madrid. Kwa hiyo zitakuwa zipo mbili, maana yake hiyo tayari ni nini? Ni list. Kwa hiyo hapa utakuja kuweka list view. Umeona? Utakuja kuweka list view. Utakuja hapa kwenye hizi widget hapa utatafuta list view. Umeona? List view. Umeona ipo hapa. Umeona hapa sehemu ya list. Kwa hiyo utachukua, mimi napenda kutumia recycle view, mimi naonaga ndo nzuri.
Kwa hiyo mimi naendelea na recycle view, japokuwa zote nishazielezea huko, lakini mimi napendelea recycle view. Na wewe kama unapendelea utafuata kutumia recycle view itakuwa ni vizuri. Haya, sasa ukishaweka hii list hapa, hii list inatakiwa tuonyeshe data kwenye hiyo list. Kwanza kabla ya kutengeneza custom view, itabidi sasa hii list tuiconfigure hapa, tuiwekee logic zake. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye event, umeona, utakuja kwenye on create, utabonyeza hapo on create, umeona, utakuja hapa kwenye block, utakuja kwenye view, utatafuta nani block za list. Kwa hiyo utatafuta block za list hapa, hizi hapa, utatafuta hizo block ambazo za recycle view, umeona hii hapa. Sasa kuna recycle view hapa, utaona kuna hii ya kwanza hiyo amesema set recycle view custom view, umeona hiyo tutaitumia kule, kuna mahali tutaitumia, lakini sisi tunataka hii hapa ambayo imeandikwa set layout manager, hii tutaiweka hapa, umeona. Halafu utakuja utaweka hii set as fixed, utaiweka kuwa true. Umeona hapo, utachagua ile recycle view yako, halafu hapa utakuja hapa kwenye operator, kwenye hizi block hapa utabonyeza hapa operator. Kwenye operator hapo utakuja hapa utachukua hii block imeandikwa true. Unaona hii hapa imeandikwa true, utaichukua hii block, utakuja utaiweka hapa. Umeona, ukishaweka hapo utatoka. Baada ya hapo sasa inatakiwa tuweke database. Tuweke database kwanza. Utakuja hapa kwenye vidoti vitatu hapa juu, utakuja hapa walipoandika library, umeona, utakuja hapa, hakikisha hichi kipengele cha kwanza umekiweka on, alafu na cha pili kiwe on hapa na hapa pa on. Kwa hiyo hapa utawasha, utakuja na hapa utaweka sasa Firebase. Nishaelekeza jinsi ya kuweka Firebase. Sasa sisi tuna ile project admin tayari ina database, kwa hiyo sisi tutachukua zile taarifa zilizopo kwenye ile ya admin. Kwa hiyo utakuja hapa juu kwenye hii setting, umeona, ukija hapo juu kwenye hiyo setting utaona kuna hii sehemu ameandika import from other project, utabonyeza hapo afu utaichagua hii project ya admin. Umeona, utaichagua afu utabonyeza select. Umeona, utaona data zimejiweka zenyewe hapo. Utabonyeza pale juu ameandika save. Umeona, alafu utatoka. Umeona, utatoka hapo, tayari tumesha save, alafu utabonyeza tena hapo save. Sasa baada ya hapo tumeshaweka database, tuisha set pale nani kule juu kwenye event. Sasa tunatakiwa tuonyeshe zile data hapa kwenye list. Umeona tunazionyeshaje? Cha kwanza kabisa inatakiwa utengeneze custom view ambapo yale maandishi yatakuwa yanaonekana. Utakuja hapa chini, utabonyeza hapa wameandika main.xml, utabonyeza hapa, umeona. Alafu utakuja hapa wameandika custom view, utapabonyeza hapo juu pameandikwa custom view, unaona hapa, ehe, utabonyeza hapa, alafu utakuja utabonyeza haka kalama ka plus hapa, utakabonyeza hapa, alafu hapa utaandika labda tuseme list hapa, au tuseme nini, odds list. Umeona, utaandika tu jina lolote. Mimi nitaandika tena custom, utaandika tu jina lolote, alafu utabonyeza add, utabonyeza hapa kwenye add. Umeona, kisha hapo kwenye add, alafu utakuja hapa utabonyeza hapa na hili neno hapo pa itafunguka hivi. Sasa hapa Ndio tunatengeneza sasa ile user interface ambayo itakuwa inaonyesha zile nini odds. Utakuja utachukua lini hapa hii tuseme tuchukue hii ya vertical tuiweke hapa, tutaiweka hapa image parent width, image parent. Umeona? Sasa pale turudi kule kwenye admin, tulitengeneza vitu sijui vitano kitu kama hicho. Rudi hapo kwenye admin hapa, ilikuwa tulitengeneza 1, 2, 3, 4, 5, vitu vitano. Sasa kuna kitu tulisahau cha tunasema status. Umeona? Lakini kwa kuwa hapa upesha paelewa, nafikiri na hiyo status utaelewa jinsi ya kuiweka ile kwamba labda mkeka umeshinda, unataka uonyeshe pale kwamba umewini. Umeona? Utaongezea nani sehemu nyingine hapa ya kunani ya kujaza kwamba mkeka umewini au umeloss. Umeona? Sasa tuna vitu vitano hapa, 1, 2, 3, 4, 5. Sisi kumbuka hizi data tulivyoziweka zina kila data ina key yake. Sasa hapo inatakiwa uwe na daftari pembeni, ka notebook kwa ajili ya kusave hizi taarifa hizi, maana ukizikosea hizi kule kwenye nani, kwenye ile app hazitaonekana taarifa ukikosea hata moja hapo. Umeona? Yani inatakiwa hivyo ulivyojaza huku na kule ujaze hivyo hivyo. Sasa mimi sina daftari, mimi tazikopi, tazichukua, taziweka hapa juu ilipoandika collection, alafu tazisave hapa na sema block za odds. Umeona? Mimi nimezisave hapa. Kwa hiyo hapa tatoka, umeona, tarudi sasa kwenye hii app yetu tunayoendelea nayo hapa. Umeona? Halafu tutakuja tabonyeza hapa main ili turudi hapa kwenye custom, turudi hapa kwenye odds list. Sasa hapa tuliona tuna vitu vitano, kwa zile zote ni text view. Kwa hapa tutaanza kupanga linear ya kwanza, horizontal ya kwanza, horizontal ya pili, horizontal ya tatu, horizontal ya nne. Umeona? Hapa tuchukue na hii moja tuichukue iwe vertical, hii nyingine tena vertical. Umeona? Alafu hii hapa tuipe weight, ya moja, na hii nyingine hapa, hii nyingine tuiache hivyo hivyo. Alafu hapa juu ndo tutaonyesha ile tarehe pamoja na nini, pamoja na muda. Kwa hiyo tutachukua text view tutaiweka hapa ambapo itaonekanika tarehe pamoja na muda. Sasa hapa utaedit hii, umeandika TV1 EID, tuibadili jina EID ya hii nani, tuibadili jina. Kwa utabonyeza hapa more, utakuja hapa kwenye kubadili EID. Kwa hiyo hapa tuandike hii ni date. Umeona, hii ni itakuwa inaonyesha tarehe. Tunazipa majina ili baadaye tusiwe narudi tena kuangalia huku, hii inamaanisha nini, hii inamaanisha nini. Umeona? Yes. Halafu hapa panapofuata hapa hichi kibox cha hapa tuweke hapa, tuseme ionekanike sasa majina ya ile team, za zile team, mfano Simba na Yanga. Umeona? Ehe, hapa tunasema team. Ehe, hapa tutasema team. Halafu tutakuja tutaweka text view nyingine kwenye hili box la mwisho huku, box hili la mwisho hapa hapa, umeona? Halafu ili box sasa hapa tutaonyesha nini? Odds. Umeona, tutaonyesha odds. Kwa hiyo hapa tutaonyesha odds hapa, zitakuwa ni odds. Umeona? Halafu hapa chini yake bwana, tutatakiwa tuonyeshe nini?
Tuonyeshe, ngoja tufanye hivi, tuchukue tena linear vertical tuweke hapa ili hii list isionekanike kubwa. Tuchukue na hii nyingine tuiweke hapa, alafu hii tuipe tena weight ya moja, ipe weight ya moja. Angalia hapa chini, hii weight tuwepe moja. Umeona? Sasa hii tuiweke hapa. Hapa tutaonyesha nini? Tips. Umeona? Tutaonyesha tips au tuonyeshe bet code. Yes, hapa tuonyeshe bet code. Ile bet code hapa. Hapa tuonyeshe code. Hapa tutaonyesha kodi. Alafu hapo ndo tutaonyesha tips hapa kwamba labda timu fulani ishinde home au away. Hapa tutaonyesha nini? Tips. Umeona? Hapa tutaonyesha tips. Tutasave. Kisha save. Baada ya hapo sasa, hichi kipengele cha chini hichi hakina kazi, hichi hakina kazi, lakini tunaweza tukakiacha tuweke button. Tukiwekee button, hii button itatumika kukopi kodi ya hapa, umeona? Au tukitoe tu, tukitoe, tutafanya kitu kimoja hapa. Mtu akibonyeza hii kodi, akibonyeza pa ndio ijikopi yenyewe hapo hapo, isiwe na ulazima wa nani, isiwe na ulazima mpaka kuwa na button. Kwa hiyo hii kodi imebebwa na line namba 9, unaona hapa? Yes, kwa hiyo hii line namba 9 tutaipa logic ya kubonyeza iwe clickable. Umeona? Sasa hapa tutatoa mstari mmoja huu, hauna kazi, hii linear moja. Umeona? Baada ya hapo sasa, hii linear namba 1 tuliweka hii match parent, tutaiweka kwenye nani hii tunasema nani height, tutaiweka irudi hapa ramp. Umeona? Alafu tutakuja sasa hii linear tutaipa padding. Hii padding tu ipo 8, sawa. Tutaipa margin. Margin tuipe kila sehemu iwe na margin ya 8. Utaona imeachiana nafasi kule juu. Umeona imekaa katikati. Umeona? Kaa katikati. Alafu tuibadilishe jina. Hii linear number 1 tuiite background. Background. Umeona? Alafu hii linear namba 9 ambayo ndo ilikuwa ya nani ya kukopi kodi, tuite button copy, tuite copy button. Umeona? Ehe, tuite copy button. Tutaitengenezea ka user fulani interface fulani hivi kakuonyesha kwamba hii ni button. Umeona? Kwa hiyo sasa hadi hapa tumeshaona, hapa itaonekanika ile tarehe pamoja na muda. Hapa itaonekanika jina za zile timu, mfano Simba na Yanga. Alafu hapa itaonekanika odds, alafu hapa itaonekanika nani tips. Umeona? Hapa itaonekanika zile kodi. Sasa hapa tufanye tupunguze hapa, itoke hii padding, tuondoe padding hapa, hapa padding box full. Umeona? Na hapa padding box full. Umeona? Padding yes, hapo padding box full, na hapa na hapa yes, hapa sifuri pia, na hapa Penyewe ibaki 0. Umeona? Tuje hapa padding pia hapa ibaki 0. Unaona? Sasa ikibaki 0 katakuwa kabaya kabata, ngoja ibaki hapa 8 vile vile ili button iwe kubwa. Yes, na hapa tuache tu padding tuweke turudishe 8, lakini tutaitoa kwenye upande wa left. Left tutaweka 0, right tutaweka 0, ibaki top ndio ibaki 8 na bottom ibaki 8. Umeona? Alafu na hii tufanye hivyo hivyo. Turudishe hapa 8, alafu tutoe left, tutoe na right. Umeona? Hapo tunatoa hivi ili mpangilio wa kazi uonekanika vizuri. Umeona? Pasiwe na nani na space kubwa. Alafu hii sehemu hii tutoe hii pad yake hapa baki 0. Umeona? Alafu na hii tutoe padding yake baki 0. Umeona zimevyosogeleana? Kwa kamekaa vizuri hapo nyama nyama. Umeona? Baada ya hapo sasa utabonyeza save, alafu turudi sasa huku, turudi huku tubonyeze hapa kwenye list yetu, alafu utakuja hapa palipoandika event, utakuja hapa palipoandika event. Umeona hapa kwenye event bwana, utaona kuna kitu hapa inatakiwa. Utakuja kwanza hapa kwenye basic, utakuja kwenye basic, alafu utakuja utabonyeza hapa, utabonyeza hapa kuandika custom view. Sasa hapa tunaiunganisha hii hapa list view, hii list view yetu na ile nini, na ile custom view tuliyoitengeneza, ndio tunaiunganishia hapo. Kwa hiyo utabonyeza hapa, alafu utaichagua ile tuliyoitengeneza hii hapa. Umeona? Alafu utabonyeza select. Umeona hapa tumeiunganisha. Sasa hapa ndio utakuja sasa kwenye event. Umeona kwenye event utaona hichi kipengele kimeongezeka on bind custom. Umeona hapa sasa ndio tunapanga button zile block eti button. Tunapanga block ambazo zitakuwa zinachukua data sasa kutoka kule kwenye ile nani zile data tulizozituma kule kupitia admin zikaenda kwenye database. Umeona tunazichukua kule kwenye database tunakuja tunazionyesha hapa. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja kwenye block. Umeona kwenye block utaingia hapa kwenye list. Kwenye list utachukua block hizi hapa za list map. Umeona hii hapa imeandikwa get value at position, hii hapa block. Umeona? Alafu utakuja utachukua, utakuja hapa kwenye view. Umeona? Utachukua block ya text view hii hapa. Umeona? Alafu baada ya hapo utakuja utachukua hii hapa get text. Umeona? Alafu utakuja hapa kwenye component. Umeona? Utakuja kwenye component, utakuja hapa utachukua hii ya toast. Umeona? Utakuja utachukua hii ya copy. Umeona? Ehe, alafu utarani utashuka chini utatafuta block za nani sasa za utashuka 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 utashuka. Na kitu nataka nikuelekeze hapa, ngoja tuzipange kwanza hapa. Utachukua hii text view utaiweka hapa, alafu utachagua hii ya date. Utatakiwa size text view zipo 1 2 3 4 5. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa ziwe 5. Kwa hiyo mimi nimeweka moja, lakini na maana yangu kuiweka hivyo, nataka nisikuchanganye hapo. Utachukua na hii utaiweka hapa, alafu utachukua kaka block kanaonekana hapa juu, haka hapa kameandikwa position, utakaweka hapa. Umeona? Alafu hapa umeandika list map, ukibonyeza utaona haitokei. Kwa hiyo hapa natakiwa kutengeneza variable. Utakuja hapa kwenye variable hapa Utashuka hadi hapa, utabonyeza hapa kuandika add variable. Sasa hapa wamekuandikia list map, kwa hiyo na hapa inaandikwa add variable ambayo ni list map. Utabonyeza hapa, ukibonyeza hapa, hapa hamna variable ya list. Umeona, hamna variable ya list. Kwa hiyo inatakiwa ufanyeje? Inatakiwa ubonyeze hapa kwenye hii list hapa, umeona, ndio uje ubonyeze hapa add list, umeona, alafu ndio utakuja hapa, umeona hapa wameandika add new list, utakuja hapa kwenye map, umeona hapa utaandika jina lolote, mfano list map, umeona utaandika hivyo au data, list map data, umeona utabonyeza hapo pa kuadd. Utaona kabloku kamejitengeneza hapa. Unaweza kakachukua kakabloku kakaweka hapa, au ukabonyeza ili tundu, umeona, au ukachukua hii block hapa juu, hii hapa wameandika list map data, hii hapa ukaja ukaiweka hapa, umeona. Kwa hiyo hivyo simple tu. Sasa hapa inatakiwa ikae key, hapa inatakiwa ikae key. Sasa hii key inayokaa hapa ndo zile zilizopo kule kwenye admin, ndio maana mimi pale nikazikopi ili nisije nikachapia hapo, umeona. Ndio maana wewe nikakwambia uwe na daftari. Kwa hiyo zile nani zipo tano, kwa hiyo hizi tutazitoa copy, utaichukua utaipeleka hapa juu kwenye copy, utaona imetoka copy, utairudisha hapa. Umeona, utachukua tena, utazichukua zote mbili, utazipeleka hapa juu, utaona zimetoka copy mbili, utaziweka hapa. Bado moja, utachukua moja hapa, utaitoa copy, utaweka hapa, zimekuwa tano. Alafu hapo unaanza kubadilisha tu hapa. Hapa sasa date unabadilisha hii inakuwa time, team, unakuja hapa odds, umeona, unakuja hapa code, umeona, unakuja hapa code, unakuja date, tips. Kwa hiyo utaona zimekuwa date, umeona, time, nani, team, odds, codes, halafu na tips. Umeona? Kwa hiyo hadi hapa umeshapangilia fresh. Umeona? Halafu unakuja sasa kwenye kuweka hizi key, utakuja utabonyeza hapa. Nimebonyeza hapa, nisikuchanganye. Nimebonyeza hapa juu kwenye aka kalama. Nilikuonyesha kwamba nilikopi zile block zangu ili hizi key nisizisahau. Kwa hiyo kama wewe uliziandika kwenye daftari, utakuwa unaangalia kwenye daftari unaandika hapa. Kumbuka usiruke nafasi. Umeona? Yaani usitumie zile kwa kuwa eti labda umeandika kwenye keyboard yako imetokea tu pa ukaipaste. Oya. He, data hazitaonekana. Kwa bora uandike mwanzo mwisho kwa mkono, yaani uhakikisha uruki nafasi. Kwa mimi nizisave hapa, takuja hapa juu hapa, tabonyeza hii button. Umeona? Halafu nilisave hii hapa. Imeandikwa block za odds. Kwa utaichukua, utaiburuta, utaiweka hapa. Umeona hizi hapa. Kwa sasa mimi hapa nitakuwa nafanya tu kucopy hivi. Umeona, na copy na kuja naweka hapa. Umeona, unaangalia hii ni tarehe, ni sawa, ni sawa. Umeona team, unaweka hapa team. Umeona team. Umeona, alafu hii odds unaweka hapa odds. Umeona, alafu hii inayofuata ni betting tips, utaicopy. Alafu utakuja utaweka hapa betting tips, tips ipo hapa chini. Kwa hiyo unakuwa unaangalia kwa makini hapo. Unaona kidogo nijaze hapo. Umeona, alafu inakuja codes, hii bet code utaicopy, utaiweka hapa bet codes. Umeona hapo unakuwa umemaliza hicho kipengele. Sasa hapa tuweke button ya kucopy. Ndio maana unaona kuna hizi block zimebaki hapa hazina kazi hapa. Ehe, hizi nataka nizitengenezee button ile ya kucopy zile kodi. Utabonyeza hapa, utakuja kwenye component hapa. Kwenye component hapa utashuka huku chini, utashuka huku chini, tafuta block moja hapa, ipo hapa. Utakuja hapa kwenye view, Utakuja kwenye view, utashuka chini huko, yes, hii hapa utachukua hii block. Unaona hapa when view clicked, umeona, ndio utachukua hii hapa. Sasa utaziona zipo tofauti tofauti. Hii click maanake pale mtu anavyobonyeza pale pap, kwamba kitokee kitu gani. Halafu hii hapa nyingine ni long click, kwamba mtu anavyobonyeza kwa muda mrefu, yani anavyoshikilia hivi kitokee kitu gani. Umeona, mfano mimi nikibonyeza hapa nikishikilia hivi hii sehemu, utaona inatokea hili hichi kipengele kimeandikwa paste na nani. Sasa umeona, kwa sisi tutatumia hii hapa ya click, ndio tutaiweka hapa, umeona. Alafu tutaweka view tuliita ni copy code, umeona, copy code hii hapa, copy button, yes, hii hapa utaichukua hii view, utaona nimepo select hapa copy button hii hapa ndio tuliita hilo jina copy button, umeona. Alafu tutaweka hii hapa block hapa, umeona. Alafu tutaweka hii hapa text view juu yake, alafu tutaweka hii toast hapa chini yake, umeona. Alafu tutaangalia zile kodi zipo hapa kwenye hii wameandika TV4 code, umeona TV4 code. Kwa hiyo ndio inatakiwa tuichague hapa, umeona hii hapa. Unaweza ukaweka hivi au ukatoa, umeona, ukaichukua hii hapa ukaikopi ukaiweka hivi, vyovyote utakavyopenda wewe, umeona, vyovyote utakavyopendelea. Kwa hiyo njia zote hizi zinafanya kazi, kikubwa output. Umeona hapa utaandika labda umefanikiwa au kodi zimekopiwa. Tuandike copied successful. Kiswahili nacho kinazingua kweli. Tuandike tu hivyo code copied successfully. Umeona kwamba kodi zimekopiwa kwa mafanikio. Umeona? Sasa hapa tutakuja kwenye listi, tutakuja tena kwenye view hapa, tutatafuta listi, tutatafuta listi, list, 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 block za listi hizi hapa. Utakuja utachukua hii block hii hapa, hii hapa block. Hii block bwana, lazima uiweke kwenye, kama unatumia recycle view, ili muonekano wako ukae vizuri wa ile nani zile list. Kwa hiyo hapa kwenye width utaweka image parent, umeona. Alafu height utaweka hapa wrap content, umeona. Yes, kwamba yani kucholea hapa kwamba tumesema width image parent, maana yake kama ni odds ijae kuanzia hapa kwenye screen ije hadi huku mwisho, umeona. Hii ndio inaitwa nani width. Lakini kama hii nani height, maana yake height, mfano tukichukua kutoka hapa kuja hadi huku chini, hii ni inaitwa height. Sasa height tumeweka isijae hadi huku chini, tumeweka yani iwe ramp, maana yake itaangalia zile listi zako zimekaaje kaaje, alafu yenyewe itafiti, umeona, lakini isishuke hadi chini, umeona. Itasababisha nani mpangilio wa zile nani odds kukaa vibaya, kwa sababu odds zenyewe pale tumevyopanga unaona kabisa ni chache, kwa hiyo haitaki zifunike screen, kwa hiyo inatakiwa ziishie zitakapokaa zenyewe, umeona. Lakini kwenye width zimechi, yani zitoke huku mwanzo hadi mwisho. Kama unataka upanga mbele mbili, labda list mbili pale, manake ndio utaweka wrap wrap, umeona.
Kama utazipanga list mbili mbili, lakini kwa ni moja tu iweke match parent ili ifiti vizuri kwenye screen ya aina yoyote ile. Umeona? Sasa baada ya hapo sasa utatoka hapo, tuhakiki kwanza kama kuna kitu tumesahau hapa. Kila kitu kimekaa fresh hapo. User interface pia, video hii isiwe ndefu hiyo nani, user interface tutakuja kutengeneza kwenye tutorial inayofuata. Tuweke nani, tuweke rangi nini, tu design iwe nzuri kidogo. Kwa sasa hivi tuonyeshe tu data hapo. Kwa tutatoka, umeona? Alafu sasa hatujaweka hapa, hatujaunganisha zile data zivutwe na database, maana yake hapa sasa inabidi tuunganishe database. Umeona? Tuishaiweka database huku sawa, lakini bado hatujaicall ije kutumika kwenye hii list yetu. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye component, utakuja hapa kwenye hii button ya plus, umeona? Kisha kuja kwenye hiyo button ya plus hapa, inatakiwa tutengeneze nini? Database. Sasa ile jina bwana inatakiwa lifanane na jina tuliloweka kwenye admin. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwenye admin tuliweka nini hapa. Utakuja hapa juu hapa kwenye component, umeona hapa tuliandika odds data, odds data, odds data. Umeona? Hapo kuna kitu kananichanganya nikajua ni ile record hapo kanazunguka. Umeona tuliandika odds data, odds data, odds data, yes. Haya, tutakuja tuta save, tutarudi hapa. Umeona? Tutakuja hapa kwenye component, tutabonyeza hii plus, tutakuja hapa tutachagua database, hii Firebase database. Umeona? Alafu tutaandika odds data, tutakopi, tutakuja tareweka pia hapa hapo, tutasave. Alafu kisha save utabonyeza hapa, kwenye ka alama kameangalia chini, alafu utabonyeza hapa on cheat address. Umeona? Sasa hapa ndio nataka tuje tuziitie zile data zetu hapa. Sasa hapa tuje tuchukue ile list view, tutakuja hapa kwenye view, umeona? Alafu utashuka utatafuta list, hizi hapa. Hapa ndo utakuja kuchukua hii block hii hapa, nimekuambia tutaichukua hii hapa list. Hiyo ni ya list, ipo ya recycle view ile. Hii hapa hii recycle views. Kwa hiyo utaichukua hii hapa, utaiweka hapa, umeona? Alafu yes, hapa hatuna nyingine ya kuchukua. Baada ya hapo utakuja utabonyeza hapa list map, utachagua ile map tuliyoitengeneza, alafu hapa list utachagua ile list yetu. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye component. Kwenye component hapa utashuka chini huko utafuta block za Firebase. Umeona? Block za Firebase hizi hapo. Utakuja utachukua hii block wa aka sijui ni nini. Utachukua hii hapo block hii utaiweka hapa. Umeona? Alafu utachagua ile list hapa. Umeona? Utachagua ile karibu database. Agizo. Umeona? Ukishachagua ile database hapo utaona tumeweka hivi. Umeona? Sasa hapa utaichukua hii block. Mimi nataka nitoe copy, nitaiweka hapa. Umeona?
Save hivi pap, sitaki baadaye tena kuja kuchukua tena hizo block, maana yake tatoka. Umeona, after kuja hapa on chidi change. Umeona hapa wameandika on chidi change, bonyeza hapa on chidi change hapa, alafu taiweka hii block nile copy kule, taiweka hapa. Umeona? Sasa baada ya hapo tulani, utasave alafu ulani project yako kwanza kuangalia ulichokitengeneza kinafanya kazi au la. Yani pause kidogo, video sio ndefu sana, dakika 40 hizi. Aha, inatengeneza APK hapo. Kumbe kile kilichokuwa ina load ni nani hapo? Mechi ya Barcelona. Naam. Umeona uta install. Uta install app yako hapo, utaifungua hapo. Umeona? Kwa hiyo tumeifungua, utaona zile data zimetokea tulizoziweka jana. Umeona? Sasa je, tuongeze data zingine hapa. Ngoja tuingie kwanza hapa tuisave hii project. Nimesema tutairekebisha user interface ionekane nzuri hapa, kuweka rangi nini, kesho kwenye tutorial inayofuata. Tuongeze odds zingine hapa. Kwa mfano hapa ilikuwa inacheza Barcelona, Ilikuwa inacheza Barcelona na Real Madrid. Sijui mechi ya lini. Haya, hapa leo tarehe ngapi? Tarehe 29. Sasa saa 4, tarehe 29. Kwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2020 na ngapi? 26, saa 4 saizi. Unaona saa 4 kamili pia nasema hapa anacheza Real Madrid, Real Madrid yes, Barcelona, Barcelona. Hapo utasema labda odds, hapa si odds, yes, utaweka labda 2.05, alafu tips labda useme Madrid ishinde, unaona, au both to score, umeona. Alafu beti kodi unasema labda ni beti utaweka, umeona, sema hiyo ni beti kodi, alafu utabonyeza submit, utaona data zimehifadhiwa. Ukirudi huku kwenye app yako utaziona hizi hapo data zimekuja, umeona, utaziona data zimekuja hizi hapo. Sasa ukibonyeza hii button ya kukopi, hii si ndio kodi zetu hizi hapa, hizi hapa. Ukibonyeza hizi kodi hapa zitajikopi kwenye kibodi yako. Mfano nibonyeze hii hapa juu, pap, hii hapa juu, utaona haitokei ujumbe wowote hapa, itakuwa nilikosea hapa. Unaona huko nilikosea hapa. Ukibonyeza huku kwenye nani, kwenye hizi tips ndio ina nani zinajikopi, umeona kodi copy. Nichanganya mafaili hapa, ngoja tuone. Turudi hapa, tuje tuangalie hapa tulifanya kitu gani cha kijinga. Turudi hapa kwenye custom view hapa kwenye on bind custom, ona hapa, angalia hapa, Hapa tumechukua kodi kwenye hii text view namba 4 ambayo tumeita code. Umeona bet code. Umeona ambayo ndio hii hapa bet code, bet code. Sasa hii button imeandikwa copy, copy button. Hii tuangalie hii copy button huku tumenani aje. Turudi hapa kwenye custom view au tuje tuangalie yenyewe hii hapa. Hii hapa copy button ambayo imebeba text namba 4 code. Umeona? Ambapo kule tukiangalia haionyeshi kodi. Umeona? Inaonyesha tips. Kwa nini inaonyesha tips? Kija hapa unaona hizi kodi inataka zikae hapa. Umeona? Tuangalie hapa tulikosea wapi. Kija hapa ukiangalia namba 4 iko sahihi. Ukiangalia hii copy button bwana, hii copy button itakuwa imetuuza. Tips, tips, bet code, bet code. Hizi zipo sahihi bwana. Odds, odds, team, team. Hizi naona kama zipo sahihi. Ja tuone huku kwenye admin kama tulikosea jinsi ya kuingiza data. Hii namba 4 ni bet code. Bet code, alafu namba 5 ni tips. Tuone hapo kwenye kusubmit. Namba 4 ni tips, namba 5 bet code. Yes. Kwa hiyo iko sahihi. Iko sahihi. Ngoja tuifunge hii hapo, tuifungue huko. Umeona bwana? Sasa hapa takuwa kuna jambo hapo. Kwa nini hizi kodi zinatokea hapa na sio mahala pake hapa? Hizi kodi hazitakiwi zikatokea hapa bwana. Hizi kodi hazitakiwi kutokea hapa. Namba 4 kodi. Hapa bwana nikosea hapa. Du. Naona hapa bet code tumeweka kwenye namba 5, alafu hapa ndo ujinga niliofanya hapa. Naona hapa 1 2 3 4 5. Sasa hapa ukiangalia hii bet code inatakiwa iwe namba 4. Umeona hapa bet code hapa. Bet code ni namba 4. Umeona? Alafu hii bet tips ni namba 5. Sasa ukija huku bet tips tumeweka namba 4. Hapa ndo tulipokosea. Ngoja tugeuze hapa. Hii tuitoe, hii tuitoe, tuiweke hapa, hii tuiweke hapa. Unaona? Yaani ukicheza tu kidogo hapo unajikuta umefanya ujinga. Tulani. Tucheki hapa. Kumbuka hii ni admin panel ndio tunafanyia marekebisho, kwa hiyo tuliboronga mahali. Yes, ina install hapa, ina sign APK na update. Tuta install. Umeona, tutaifungua sasa admin, tuweke mkeka mwingine.
Kwa kuwa hatujaweka logic za kufuta, hatuwezi kufuta zile za mwanzo. Kwa hapa tuandike tu tarehe 29 labda mwezi wa 3 mwaka 2026. Umeona, labda saa 4 kamili PM. Hapa tuandike Mashujaa vs, unaona, Pamba Jiji. Umeona, alafu tuweke odds 2.05, alafu tips tuweke labda Mashujaa, tuweke labda home. Yes, sijui naikaga hivi, nafikiri hivi ndio inawakilisha home, sijui. Hapa tutaweka kodi, bet code ile. Yes, tutaweka bet code ile, alafu tu submit, imehifadhiwa. And to save hii project isije ikajichanganya kufutika. Alafu tuje huku kwenye hii hapa hapo ya user, utaziona zimetokea. Umeona sasa hapa imetokea sahihi. Umeona kwa pale tujivuruga kidogo pale direct. Kwa hiyo hii ndio ipo sahihi sasa. Umeona? Kwa hiyo bwana, ukiangalia hapa ipo sahihi swadakta. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kwenye hii kodi hapa utakuwa umekopi. Mfano tuje tubonyeze ya tutoe hichi, tubonyeze hii kodi sasa hapa, tubonyeze hii kodi hapa hapa. So unaona naishia 8H 6 8H. Nikibonyeza hapa utaona nimekopi. Umeona? Tuje tuone tumeikopi kweli. Tuje hapa tulipokuwa na tunatengeneza. Umeona hii hapa kwenye clip, hii kwenye hii clipboard hii hapa. Kwa hiyo tutorial inayofuata bwana, tutakuja tuangalie namna sasa ya kupendezesha hii sehemu ionekanike vizuri. Umeona? Ionekanike vizuri.